Wanajiandaa kwenda kwenye hatua nyingine, aidha ya vyuo au kwenda kidato cha tano. Kwa hiyo kwanza niwatakie kila la heri watoto wetu wa kidato cha nne wanaoenda kufanya mtihani kuanzia kesho. Mungu awatangulie sana. Yale ambao walikaa darasani kwa miaka 4, kesho wanaonyesha kwamba wanayamudu kwa kiasi gani. Lakini cha pili, kama ilivyo ada, wakati tunaenda kufanya mtihani wa darasa saba niliongea na vyombo vya habari kama katibu mkuu wa chama cha walimu kuhusiana na wasimamizi wa mitihani hiyo. Kesho tunaanza mtihani ya kidato cha nne. Walimu wenzangu wote ambao kimsingi ndio maafisa wa baraza la mitihani kwa ngazi hizo husika, naomba tudumishe uadilifu wetu. Naomba tuache haki itendeke. Kosa dogo la mwalimu linaweza likawagharimu sana watoto. Kwa walimu wenzangu, kesho kuanzia kesho tuonyeshe uadilifu wetu mkubwa sana, kwa sababu sisi ndio maafisa wa baraza la mtihani, sisi ndio tusimamia hiyo mitihani. Kwa hiyo tuendelee kulinda hadhi yetu ya ualimu, kuhakikisha kwamba mitihani hiyo inafanyika bila udanganyifu wowote. Naomba wairahisishie chama cha walimu, tusiingie kwenye doa lote kuhusiana na kashfa yote ambayo itatokana na mitihani hiyo. Na nina imani walimu wenzangu wote nchi nzima, kuanzia kaskazini, magharibi, mashariki, tutakuwa waadilifu. Mitihani inaanza kesho na tutasimamia vizuri, na tunategemea kutakuwa hakuna udanganyifu wowote wa mitihani. Lakini mwisho niwatakie walimu wote kila laheri, Mungu awe nanyi, ili tuache watoto wafanye mitihani.
Kama kuna mtu atakuwa na swali, karibu.
Subscribe MCL Digital.